Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkazi wa Buswelu mkoani Mwanza, Oswald Binamungu amefikishwa mahakamani akikabiliwa na shtaka lenye makosa 15 ikiwemo la kuendesha gari kwa kasi na kusababisha vifo vya watu sita na kujeruhi wengine tisa. Akisoma hati ya mashtaka mbele ya Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya Ilemela leo Agosti Mosi 2023, Mwendesha Mashtaka wa Serikali Anitha Mweli amedai Oswald alisababisha vifo na majeraha hayo baada ya kuendesha kwa kasi na uzembe gari aina ya Toyota Hilux Double Cabin. Anitha amedai Julai 22 mwaka 2023 saa 12:30 asubuhi mshtakiwa huyo aliwagonga kwa nyuma watu waliokuwa wakifanya mazoezi ya mchakamchaka eneo la Kiseke wilayani humo na kusababisha vifo na majeruhi kinyume na kifungu namba 40 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu namba 63 kifungu kidogo cha pili a na kifungu namba 27 kifungu kidogo b cha Sheria ya Usalama Barabarani namba 168 marejeo ya mwaka 2002, huku mshtakiwa akikana makosa hayo. Hata hivyo, wakili anayemwakilisha Oswald Linus Amri akisaidiana na Steven Kitale wameiomba mahakama hiyo kumwachia mteja wao kwa dhamana kwa kile walichodai makosa hayo yanadhaminika, hivyo mshtakiwa amekizi masharti ya dhamana ambayo ni kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 10 kila mmoja kisha kuachiwa kwa dhamana. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Amani Sumari amehairisha kesi hiyo hadi Agosti 10 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali ya shtaka linalomkabili.
Kwa majina naitwa Linus Amri, ni wakili wa kujitegemea ambaye kwa kesi tulionayo ni traffic case namba 27 2023. Kweli mshtakiwa Oswald Kaijage Binamungu amefikishwa mahakamani kwa kosa ambalo ni makosa, ana kaunti 15 za wengine kusababisha majeraha, lakini kusababisha vifo vya watu ambao wameelezwa kwenye hati ya mashtaka. Lakini pamoja na hayo, tunashukuru kwamba makosa ambayo anachajiwa nayo ni makosa ambayo ni yana dhamana, bailable offense. Kwa minajili hiyo ni haki kuangalia haki jinai, ni haki ya mtuhumiwa pale ambapo kuna kuwepo na makosa ambayo yanadhaminika kupata dhamana yake ambayo atakizi kutokana na masharti ya mahakama ambayo wanakuwa wameweka. Kwa hiyo ameweza kukizi masharti ya dhamana kama sheria inavyosema, na pamoja na hayo kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kuendelea, lakini miongoni mwa sababu za msingi, ukiachia mbali sababu ambazo ni zile za kimahakama, na yeye pia ni mgonjwa na alikuwa anapata matibabu mbalimbali katika hospitali ya CF. Kwa hiyo hata ile ajali na mwenyewe imeweza kumsababishia hali ya mwili pia haiko vizuri. Kwa hiyo unaona kwamba ni sawa ajali imetokea, lakini pia na yeye ni mgonjwa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivyo ambavyo vimefanyika, bado anaendelea kulazwa na bado anaendelea kupewa matibabu sehemu husika. Kwa hiyo tuombe tu kwamba kesi hii itaendelea tarehe 10 ambapo kesi inaanza kutajwa mwanzoni, tunaanza hoja za awali. Kwa hiyo katika haki jinai ni haki ya mtuhumiwa pale ambapo kuna sheria imetaja kwamba apate haki ya dhamana, anapata dhamana, na pale ambapo sheria inasema asipate dhamana, apate dhamana. Na kutokana na hilo, ili uweze kumtendea haki mtuhumiwa pamoja na mahakama pamoja na upande wa jamhuri, ni haki ya msingi sana kwa kila raia kupata haki pale ambapo sheria imetamka apate haki yake ya msingi.
Kutoka katika kituo jumuishi cha kutolea haki kilichoko Buswelu mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.